Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Nipashe. Nasi tukiendelea kukufahamisha yaliyojiri ni kwamba Rais William Ruto ametoa wito kwa wazazi kuwajibika kwa kuweka maadili imara kwa watoto wao ili kusaidia kupambana na viwango vya uhalifu katika jamii. Akizungumza wakati wa sherehe ya harusi aliyohudhuria huko Mombasa, Rais alisisitiza kwamba serikali inaendelea kutoa huduma muhimu lakini haiwezi kubadili nafasi ya wazazi katika kutengeneza maisha ya watoto wao.
Katika ndoa.
Kwamba mliokwenda kuhudhuria na kufanya.
زوجها وبث منهما رجالا آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا.
Wazazi wengi wanangojea serikali kushughulikia mambo ya watoto wao. Mimi nataka niwaeleze, serikali inaweza kushughulikia watoto wetu, masomo ya watoto wetu, afya ya watoto wetu na kazi zingine. Wale wote ambao wanafanya hiyo mambo ya madawa ya kulevya, wanafanya maneno ya femicide, wanaua wenzao kina dada, hawa ni watoto wametoka kwa manyumba zetu, na ni jukumu letu kuwashughulikia ili wasifike mahali wanakuwa wahalifu. Jameni, nawauliza kama wazazi, as mothers, I want to ask of you as parents and especially as mothers to look after our children.
Na miezi mitatu baada ya serikali kuhamisha Wakenya kujisajili katika mpango mpya wa matibabu ya afya maarufu SHA, baadhi ya Wakenya bado wanakumbwa na changamoto si haba. Wengi hususan wakongwe wakielezea wasiwasi wao kuhusu matatizo ya kupata matibabu kupitia mpango huo. Mwanahabari wetu Crispin Otieno alitangamana nao katika hafla ya matibabu ya bure iliyoletwa pamoja na